Sisi Simba Sports Club, mkataba wa miaka 3 mwenye thamani ya shilingi bilioni 20. Ukiangalia mdhamini huyu na mdhamini aliyopita, mdhamini huyu anatoa fedha nyingi zaidi kwa sababu ni bilioni 20 kwa miaka 3 sawa na bilioni 6.6 kila mwaka. Ni ongezeko la zaidi ya bilioni 2 kwa mkataba uliopita. Hii inaonyesha ni kwamba chapa ya Simba, brand ya Simba, thamani ya Simba inaongezeka, inakuwa siku hadi siku, na ndio maana unaona Betway imeweza kuja kwetu na kuidhamini Simba Sports.
Mnakwenda kunufaikaje nyie pamoja na wana Simba, lakini pia pale ulitoa tamko kwa mashabiki na wadau wa Simba?
Tunanufaika pakubwa kwenye mkataba huu. Kwanza tunapata fedha mpungo wa kutosha. Maanake ni kwamba maisha yetu yanaendelea kuimarika zaidi. Watumishi wa Simba hapa nikizungumzia wachezaji. Lakini vile vile mpunga huu unatuwezesha sisi kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa klabu ikiwemo usajili, na maanake ni kwamba yeyote ambaye tunamtaka tunakuwa tuna uwezo wa kumsajili kwa sababu tuna jeuri ya fedha kutoka Betway. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wamepata kampuni bora sana ya kubeti. Yaani hii ni kwanza ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Ndani yake haina longolongo hata kidogo. Mashabiki wetu tumewaletea kampuni nzuri mno ya kubashiri, kampuni nzuri mno ya kubeti. Watatajirika kupitia Betway. Na sisi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yeyote tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi katika kampuni ambazo zina odds nzuri, basi ni Betway. Maana yake ni kwamba watu wetu sasa watafurahia mema kutoka Betway.
Ni fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba inaungana, pengine ni thamani na ukubwa wa Simba?
Kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu, sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi, inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supplier wa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi kitaanza maandalizi kuelekea
5 alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 2 kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine. Siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Feisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari hii. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, Msiniulize tena kuhusiana na Feisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji bure? Jonathan Sowah ni kweli mmempewa bure?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Sowah mmepewa bure semaji?
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Sowah, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Sowah aje Simba Sports Club. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Sowah. Nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli. Jonathan Sowah hakuna timu yoyote isiyetamani kuwa naye. Hata yeye naamini kabisa amemtoa Sowah, lakini bado angetamani kuwa na Sowah. Ni mchezaji wa kipekee na naamini tangu ligi ya Tanzania imeanza hakuna mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13.
Ndio.
Kiumbe cha kawaida. Huyu ni extraordinary player. Huyu ni mchezaji wa maajabu mno. Huyu ni mchezaji hatari vibaya mno. Huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma. Huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu. Yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao.
Umeanza.
Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, basi anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu.
Mmewazawadia.
Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika.
Mmepewa bure.
Mmepewa bure.
Mmeomba.
Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Wanasema mnapenda vya bure.
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Sowah. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Feisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana. Ngoja niangalie tarehe ilikuwa lini.
Semaji. Kipindi hicho inaitwa Singida United. Hadi tarehe umeweka.
Tulie. Acha niangalie hapa. Chungulie simu, mtaona vitu vizito, nitakuwa hamsalimii.
Mimi nachungulia. Nitashtuka.
Mtaona semaji ndo alivyo.
Semaji na yeye yumo. Ana vitu vya hatari hatari.
Vitu vingi. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu na tarehe, maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Feisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Feisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club Tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Kweli?
Mwaka 92 tuliwaazima za moyoni Mogela Golden Boy akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Zamoyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure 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 kabisa. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye Bwana Nyuma Mwiko, Duke Abuye bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa?
Hizo sio mkopo. Ah.
Azizi Andambwile bure, nani? Taja jina eh?
Walienda kwa mkopo bana wakina Kibabage.
Bure. Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Ah, kocha si walimchukua.
eh? Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo nyinyi mmeona muende mkachukue.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au mmeshawahi kuona mkataba wowote wanasainiana si nini?
Si unasema kuna mkopo?
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika.
Kamaro.
Si
Walisema alisajili Yanga alafu anacheza Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe.
Eh?
Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobevu wa maswala.